Kwiruka ngo ajye kubitanga.
Leo ni hatari kabisa, munaona nyi peke hapa ni ku Petite Barriere hapa kabisa, kitu inafunguka, balishaanza pitisha mabitu, wanapitisha ma vitu mingi sana viko vinapita, unaona nyi peke huko, mnaona gari njo zile Petite Barriere njo ile, mko mnaona nyi peke babilema balishaanza pitisha mabitu, ni kuvuka ku carte d'identité, kuvuka ku carte d'identité tu, hakuna vingine. Manake hapa carte d'identité yako unavuka.
Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Kama vile mnavyojua, kila saa, kila wakati, kila dakika tunawaletea habari jinsi gani mambo inavyoendeka mahali pote ndani ya nchi yetu, nchini Kongo kwetu, ambapo ni nchi ya mababu, ni nchi yetu ambayo kabisa tunaendelea ili kwamba tupate kuwapatia actualite jinsi gani mambo inaendelea. Niliwaambia hatutanyamaza, hatutaikala, tunachokiona ni sherti tuseme. Mwanaume anakufiaka kukinywa yake. Na walisemaka hivi mkiswahili, kango ya ngoya ilitumaka soko mtu anakosa mukia. Kango ya ngoya ilitumaka soko mtu anakosa mukia. FARDC eloko ya makasi inaendelea kupigana katika mitaa mbalimbali ndani ya Nord Kivu na Sud Kivu. Maana yake ni kusema ya kwamba vita vyaisha bado na vita havyabadilika bado. Goma leo ni sambale kabisa, akukulia lisasi hata kidogo. Hapa tulipo sisi tulala kwa kimya kabisa bila hata lisasi kulia hapa muvile ya Birere kabisa sisi hatukusikia lisasi. Sijui ngambo we unapokuwa kule Katindo, sijui ngambo unapokuwa kule ngambo za Kilijiwe, Trois Lampes, kule kote nyie muko aye, muofisi muko aye, munaweza kutuandikia mtuambie jinsi mlivyo, ikiwa na nyinyi mumefikiwa kwa kuona internet inaweza kuwa vizuri sana. Na mpaka hivi radio ya taifa RTNC haijafunguliwa bado mpaka hivi. Ingali moto ni probleme, kupata moto ni probleme, kupata megabyte ni probleme kabisa, kupata raison ya telefone ni probleme, yani ni message ya kawaida tu, message ya kawaida ambao watu wako wanaandikiana, na hapa ni vizuri. So M23 kama vile mnavyojua ingali muvile ya Goma, ingali naongoza vile ya Goma mpaka sasa hivi. Leta ya Kongo inanyamanza kimya, haijasema kitu zaidi sana jili ya kufanya revenge, kurudia na wazalendo na wa FARDC wa moja wangali katika mji wa Goma, lakini mahali kama vile Bwihene kule yulu Katoi nani mangambo za Katoi, mangambo za Kibati na kuendelea kule kote ingali FARDC. Lakini sasa tumejiuliza watapata renfort namna gani, watafikiwa na chakula namna gani? Sababu ngambo yote maji yulu chini kunafungwa. Hapa tunajiuliza hawa watoto wetu wataishi namna gani pale, na wasivile ambao wanakuwa nao pale, itawezekanaje kusudi wapate chakula kule ambapo wanapokuwa? Unaona kama itakuwa ni unfair, ni kusema basi vile wenye viko kule batakuwa na problem sana, sababu wataingiliwa ili kwamba wapate chakula askari. Na hapa gouvernement tunajiuliza eske hakuna gisi banaweza batumia renfort mbio mbio ili kwamba bapate kuangalia gisi gani ya kusekirize ile nafasi ambapo wanapokuwa, na ile renfort inaweza kuya namna gani? Ni sherti ikuye yulu helikoptere za Congo Zishushe batu pale, zishushe baparagiste pale, baparacommando pale, ili kwamba wasaidiane na wanaokuwa pale na walete chakula, ili kwamba wasingelikosa chakula ya kula. Ni mzuri sana kabisa nikikwambia tu kama ngoya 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 ya FARDC, ngoya ngoya ya gouvernement njo inatuma tunafika hapa kwenye tunafikia hapa leo. Population ililalamika gisi inavyotaka, ilidénoncer gisi inavyotaka, ilifanya vitu vyote, lakini wapi? Ngoya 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 ngoya. Haupashe piga adui na iko mnyumba, unapasha piga adui na njo anaanza kanyaga nyumba yako pale, unamwambia rudia kwako, ama rudia mahali ambapo ulipokuwa. Maana hii haiko vita ya kubembeleza, haiko vita ya kwenda uliza mzungu ndafanya nini. Hapana, ni vita ya kukamata kenye uko nakyo, kenye ulifikia na kupigana. Wandugu wapendwa, tujitie fasi moya kwa akili. Wakongomani mpaka sai hatuyafunguka akili. MONUSCO haiwezi tusaidia, Russie haiwezi tusaidia, Amerika haiwezi tusaidia, China haiwezi tusaidia, Japon haiwezi tusaidia, vingine vyote haviwezi kutusaidia. Même les voisins yetu, ba voisins yetu hawezi kutusaidia. Ni shie peke Wakongomani tunaweza tukajisaidia. Najua adui ama M23 inakuya na étiquette ya kusema ya kwamba wao ni Wakongomani na wanapigania ukweli wao. Alors, na wamesaidiwa na population yenye inakuwa ngambo yao. Hapa Goma tunawaona, tunawajua, tulishawaona, na ni lazima tuseme yenye tuko tunaona. Kwa kweli hawajazuru mutu mpaka saa hii, tungali tunaangalia eske biko ae, binafikia wapi, binaendeka wapi, lakini bakufungiwa biko wanafungiwa. Tasikia kalisasi kama kanalia kule yulu, mais hautayua ni kanalia juu ya nini. Shie population tuko na besoin ya amani, na ikiwa M23 inakia na amani, population wataipenda, puisque amani njo kitu ya kwanza. Tusiibiwe. 40 voleurs ishakimbia, tuye kwenye biko. 40 voleurs wa mamba na bango abiko tena. Basha kwepa ile 40 voleurs, silete sasa ile maarmes, baseme sasa bakesa baibe tena tuone. Nilibaambia hapa, muko munacheza jua muyue. Et aussi, basoda yetu na shie muko na problème. Soda apigake raia, soda anyanyasake raia. Wakati ni soda anapiga raia na munyanyasa, raia atajifunza vingine vya kufanya, na ataenda ungana na mgaidi, ataenda ungana na adui, ataenda ungana na mtu mwenye anatoka mpori, sababu anaona uko na mtesa. Ukwe nakumbuka kama wakati mbele ukuwe soda ulikuwa raia, au kuzaliwa uko soda, ulizaliwa uko raia. Mais comment tu unaweza ona mtu na téléphone umunyanganye, unaweza ona mtu na mafranga papa ku petite. Mutu akuwa anapita na mafranga wake, washa mbeba mukachambre, banaanza yakao, yakao, kuya hapa. Ba DGM abafanye kazi yenye ilibaleta ya immigration, abafanye kazi yenye ilibaleta ya budéclarant, abafanye kazi yenye ilibaleta ya ANR, banakuwa njo kwanza angalia franga mumifuko ya batu. Ile ni échec ya kwanza yenye munapata Goma. Kisha unakutana mutu kumbe alitia franga hapa mmufuko, mais anakupitisha ako maarmes, anakupitisha ako mamunitions, na we haujui. Kisha unasema sasa ulikuwa unachunga, ulikuwa unachunga nini? Ulikuwa unachunga nini? Mesdames et messieurs, tukuwe tunaongesha ukweli. Shie bote Kongo ni yetu na haitaacha kuwa yetu.
itaendelea kuwa yetu, lakini comportement ya nani ya basoda ya FARDC iko médiocre na kote kwenye biko, si badanganyi, batu biko banalia, banaingiliwa. Kuko badada benye baliingiliwa bakanyang'anywa matelefone hapa hapa Goma juzi juzi, banaingiliwa banabanyang'anya matelefone na mafranga mwenye walikuwa natumikia. Ile yote inaweza tuma raia saa yenye huyu anaingia sasa, anawapatia ile amani na affection, anawaongelesha, anawambia musiogope, na nyie munaona kama déjà hey, batakuwa tu hey, mie mina bambia sina parti pris kwe ngambo ya M23, kwe ngambo ya FARDC, niko tu raia wa Kongo, siko politicien, niko raia wa Kongo. Na mimi napasha sema le mal ya hapa na le mal ya hapa. Mwenye atanichukia nichukie, mwenye atanipenda anipende, mais mie ndabambia vyote gisi biko, ndabambia kweli. Mi sina boga ya kitu juu Mungu ndiye anapangiaka mutu. Najua kama mutu ni mutu, Maisha yenye tuko tuna vivre amo hapa Goma, maisha yenye tuko na vivre amo Bakongole, maisha yenye tuko même ya Kinshasa, tuache na hapa, même ya Kinshasa, maisha yenye batu biko banaishi nayo kule haiko maisha ya mutu. Congolais ana donc ni kusema ana raha mwinchi yake. Koma tu Congolais atakuwa na raha mwinchi yake? Shinjo kila siku vita, shinjo kila siku kuwana, kidnapper ni shie, byote byote ni shie, bavoleur main armée ni shie, Sa hii maisha tutaiendelea mo mpaka wakati gani? Alors wakati yenye unanyanyasa mtu, unanyanyasa population, unanyanyasa batu pale, hautaheshimilika. Population nayo itaangalia sasa, inasema no, kumbe niangalie kwanza kama nikimbilie huku njo kwenye ndapata uponyaji huku. Mina bambiaka réalité chaque fois, mais bamwa batanipinga, pengine batanipenda, wengine watasema ni boga ile uko nasemesha. Mi sisemeshe boga, semeshe boga, niko nasema réalité. Gouvernement yetu kila siku inastaki Rwanda. Oh, minerais njo muko na jwani, muko nastaki Rwanda minerais tu, amustaki bingine kuuawa kwa population. Oh, banakiaka chuma source sous-sol yetu, banakiaka banaiba bana sasa, bien sûr banakiaka banaiba, mwishafa nini? Njo kazarau yenye iko humiliation yenye mapays voisin zinatuhumilie, parce que nakia kutana kama hatuna décision, tuko na maneno mais décision hakuna. Depuis tuanze staki, Amerika yasema kitu, hakuna sanction, hakuna hata kitu kimoja inafunga masikio. Haiko tu Amerika, badéputé provincial, badéputé national, baministre ya Goma, Baparlementaire bone abayasema ta kitu kwibi vya Kongo. Naona kama nikakope kamwa kenye kanajulikana na nyie tu, nyinyi ndio mnajua kwenye viko vinatoka na kwenye viko vinaenda. Hii inchi yenye iko na franga ya pata hapa hivi, hii inchi yenye iko na franga ya pata hapa, munashindwa kuuza radar ya kuchunga population mabombe siingie mu inchi. Rwanda ka inchi kenya akana ta franga, kiko na radar ya kubomola missile muhewa isifike ku population yapo.
Tukwe tunaongesha ukweli, labda msiseme aseme oh, niko déjà nani. Mie ifo kusemesha ukweli hapa kwenye binafika, tuambiane ukweli. Bo, kama mtanichukia hakuna problème. Dunia mzima mnisikie na dunia mzima tuambiane ukweli. Muponde subscribe, mufanye share. Oyo eza elengi ya mboka. Ngai kolo mboka, ngai moko mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Mio niko hapa, niko nabaambia, haiko maneno mingi njo inatendaka, matendo, matendo njo inatendaka, les actes. Si kwamba hatuna basoda, tuko na basoda, mais encadrement militaire inakosekana, discipline. Soda iko navuta bangi mu nani, mu vita. Soda anavuta sigareti mbele ya population. Soda anakunywa pombe, anacheza mubarabara, maki anakata danse mubarabara. Kuma bapolisi? Wakutana soda anaingia na arme mubari. Discipline inakufa. Même si mte tutarudia juu mina ya kama gouvernement itarudia tu, na ikirudia muchanger hii système ya mupende population. Gouvernement, mupende population, kuanzia ku présidence mpaka ku chef de quartier. Mupende population yenye munaongoza, njo mali yenu. Population njo mali ya nchi, muipende, musinyanyase population. Avant kupiga mutu unaanza kwa muulizo, unatoka wapi, unaonenda wapi? Uyo kwanza explication ya mutu. Mais basoda ya Kongo njo bakwanza kupiga population, même si alifanya kakosa kado ni kipasi nini. Abapigie mutu avant, uliza kwanza umutu ni kitu gani inatuma unafanya hii. Munaanza lalamika. Oh. Hatuna droit ya kulalamika, tuko na droit ya kutenda. Si vile wandugu zetu ambao wanakuwa Amerika, ambao wanakuwa Australia, tunawasalimia. Wandugu zetu wa Bukavu tunawaambia soyons vigilants, adui alishabaingia katikati, iko déjà ndani, mais mukuwe vigilant na mukuwe macho makini na mjue kwenye vitu viko vinaenda na kwenye viko vile viko na badanganya, oh, mukuye tufanye hivi na hivi, vile bilipasha fanyika zamani, haiko leo njo munaanza fa sensibilisation sasa ya watu wenye watapigana. Sensibilisation ipasha fanyika na bangali aba bangali Bunagana, mais leo basha baingilia njo munaanza fanya na yeye peke iko pale mwele sensibilisation mko munafanya, munaanza seme mwenye alileta ile franga Bagira, Ule garçon mwenye alileta ile franga, si ayo jina yake kama nani, mais mungitutilia na jina yake mbe mwenye alileta ile franga si Kongomani, mwenye alileta si Mkongomani wa le père et du mère. Ni Mkongomani wa baba na mama, ni Mushi. Mama na baba bote ni Washi, si ni Makongomani? Unazania seme Bertrand Bisimwa iko pale juu ya nini? S'il faut influencer kwabo. He. Unase Corneille Nangaa iko pale juu, s'il faut influencer kwabo. Banani bale ba Makenga basha kwanza basha maliza kazi yabo, basha influencer kwabo.
Kwabo kuna bakubali ifo sasa aba bamushi nao bainfluence kwabo, Bakatange nao bainfluence kwabo, Baluba nao bainfluence kwabo. Donc njo vile vinapasha kuwa hapa. Sai ni affaire ya influencement. Unaita batu Funu, ndio ni mzuri, mufanye nani, mufanye réunion mwile kale ka terrain ka Funu, yes, tunabitika, mais uko nafanya réunion na banani? Bale bale uko nafanya mundani, mushaingia déjà magugu iko ndani ya, no, mi napasha kukwambia kweli, tukwe tunasemesha ukweli. Hii vita, problème ya kwanza, gouvernement haina budget de guerre, haina budget ya guerre mpaka sai. Budget ya guerre haikuwake mu gouvernement. Muyo aseme hii guerre itapiganiwa na maarmes hivi, basoda yetu batakuwa nakula hivi, déploiement itakuwa hivi, bile njo sasa bale ba technicien ya guerre benye banakuwaka mu gouvernement, kazi yabo ni nini? Banafanyaka nini? Bale ba commandant de guerre kazi yabo ni nini? Balipasha fanya budget ya guerre, banasema no, tuko agressé ndio, mais sasa gouvernement inafaa unafanya montant ya guerre, tutakuwa na bamilitaire ya province, tutakuwa na bamilitaire ya gouvernement, tutakuwa na ba autodéfense, ni batu tatu. Asa aba autodéfense bataishi yae, batakuwa ae na batakuwa napata munition ae. Aba ba militaire provincial batakuwa napata mamunition ae na bataishi ae. Pale njo mulipasha tia fasi mwa mnasema no, il faut renfort ya Congo itoke mukongo peke yake, mais munenda fanya budget ya ba mercenaires, eh? Munenda fanya budget ya ba mercenaires, munafanya budget ya SADC, munafanya budget ya MONUSCO, mais amufanye budget ya basoda yetu ya Congo. Là c'est problème. Acha tuambilishie ukweli, hakuna budget ya guerre, na mpaka sasa niko naongea hapa, munisikie Bakongole bote kwenye muko, hakuna budget ya guerre yenye Kongo ishakatia inji nasema tuko na 5 milliards yenye itapigana hii vita, hmm? Na de deux, bale ba général banakula franga ya basoda kuvita. Hapa unaona kama déjà ni problème yenye iko très sérieux, eh? Ni vitu.